Bana, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Dream Online TV? Matumaini yangu ni kuwa hu mzima na buheri wa afya njema, ikiwa leo ni Alhamis ya Septemba 26 ya mwaka 2024. Karibu katika mwendelezo wa updates zetu ambazo tunaendelea kukufikishia kupitia Dream Online TV. Kama bado huja subscribe, hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa kupitia Dream TV. Mimi naitwa Manoni, karibu sana. Sasa miongoni mwa taarifa ambayo tupo nayo leo hapa Dream, na of course ni breaking news, ni kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wenye viti wa bodi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, na uteuzi huo ni kama ifuatavyo. Bwana David Nchimbi ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya shirika la mawasiliano Tanzania TTCL, lakini pia Balozi Dr. Azizi Ponary Mlima yeye ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya ranchi za taifa, niko nazungumzia NARCO. Vile vile Balozi Meja Jenerali mstaafu Gaudence Salim Milanzi yeye ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya shirika la Posta Tanzania. Vile vile Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi wa Balozi Valentino Lengino Mlowola, yeye ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa mawasiliano ambayo ni UCSAF. Vile vile Mheshimiwa Rais pia kwa siku ya leo amefanya uteuzi wa kanali mstaafu Joseph Leoni Simbakalia, yeye ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya uhandisi na usanifu wa mitandao, nikiwa nazungumzia TEMDO. Na vile vile Mheshimiwa Rais amemteua Profesa Neema Mori, ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya shirika la ndege Tanzania ATCL kwa kipindi cha pili sasa. Sasa hii ni taarifa ambayo imetolewa na ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa kutokea Ikulu, na taarifa hii imetolewa na kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Mimi naitwa Manoni, na huu ndio uteuzi ambao umefanywa na Mheshimiwa Rais kwa siku ya leo. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amefanya uteuzi wa wenyeviti wa bodi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, na kama jinsi ambavyo tumekupitisha katika uteuzi huu ambao umefanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Maoni yako kuhusiana na taarifa hii unaweza ukayaandika hapo chini, lakini pia usiache kusubscribe kama bado hujasubscribe. Hii ni Dream TV. Ndoto kubwa ambayo upo nayo ni kuwa wa kwanza kuzipata taarifa mbalimbali, exclusive mbalimbali kupitia Dream TV. Na Dream TV kama Dream TV ndio sehemu yako sahihi ya wewe kuendelea kujiweka kwa ajili ya kupata taarifa kadha wa kadha ambazo zinaendelea kutokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Manoni, hadi wasaa mwingine tutakutana hapa kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana. Bye.